Mbona asubuhi asubuhi kuna usalama?
Usalama upo. Nimeamka tu nikasema ngoja niwapitie kwanza wazazi wangu niwasalimie, alafu nielekee kwenye mihangaiko yangu.
Haya, karibu.
Haya, asante. Ngoja niongee na mzee kwanza. Sasa hizi baba.
Ah, njema.
Safi, shikamoo.
Marhaba za kwenu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli niko salama. Nimeamka vizuri na mwanao pia yuko salama kabisa.
Kwema kabisa.
Ila hali ngumu baba. Hali ngumu sana. Unaamka asubuhi mpaka jioni unafanya kazi. Kile kipato ambacho unategemea ukipate ukipati. Unarudi na shilingi 10,000, shilingi 7,000. Unaishia kula tu leo na kesho. Kesho ukija tena usiku unaipata hela kusha kesho kutwa. Yaani ile pesa ya kuweka akiba, kusema kama linatokea tatizo hapa kwa hapa uweze kulisolve, hakuna kabisa.
Sawa, hiyo baba si ndio hali ya kawaida?
Ya kawaida baba. Haya kawaida ndiyo Mungu anapanga, lakini sasa time inaenda, umri nao pia unasogea.
Sasa wewe mwanangu unafikiria?
Mimi sina njia tena nyingine. Lakini nimekuja kupata taarifa kama baba yangu tunajua. Kuna hisi nikiongea naye kama nakuwa najifariji au inawezekana nikapata msaada na vitu vingine. Sababu siwezi nikatoka nikaenda kumwambia mtu mwingine maisha yangu au siri yangu. Nikimwambia mke wangu, mama yangu, baba yangu hapo kidogo alhamdulillah ya.
Sawa sawa. Hilo swala lako liko vizuri kwa kuwa umeona kwamba kweli pesa hazikai, hazitoshelezi, kwa maana hiyo hata ukiugua na itashindikana hata kuwa na akiba. Sasa basi, hebu ukamwone shangazi yako. Kamfahamishe hilo ulioniambia mimi. Kiasi cha shilingi 60,000 70,000 anaweza akakupa ukafanya biashara.
Baba, kwa shangazi kiukweli sidhani kama nitaweza kufanya hivyo. Kwa sababu matatizo tu hapa nyumbani yakitokea, yeye kusaidia inakuwa ni ngumu sana. Sasa je, nitaenda kumwambia mimi nimwombe nahitaji 200,000 300,000, atanipatia mimi kweli pesa kama hiyo?
Sasa ni hivi baba, hilo usiliangalie. Mimi mwenyewe nikikwama hapa huwa namwandia yeye na huwa ananipa. Kwa hiyo wewe usiliangalie hilo kwamba namna gani namna gani, anaweza akakusaidia. Isipokuwa wewe kamfahamishe wewe kama wewe, hata kusaidia tu. Wala usiliseme kwamba ile hata kwa nini anashindwa kusaidia hapa namna gani, ili achana nalo. Wewe mfuate tu. Wala usisite.
Basi sawa. Mimi nitafanya hivyo ili mradi tu nione system inakuwaje. Lakini ngoja nipambane kwanza. Mambo yatakapokuwa magumu inshallah jaribu kufanya hivyo ili tuone kuona opportunity inaweza ikapatikana.
Ah, sawa. Karibu. Mama. Jaribu.
Oh, Sultani. Sultani.
Bora vipi babu?
Ah, nakuaje mzee?
Fresh inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Shwari, mambo vipi?
La bomba hena mbi.
Ah, salama. Samahani kidogo kwa usumbufu asubuhi asubuhi.
Bila samahani, bila samahani.
Bwana, mimi nina shida. Shemeji yako ameamka vibaya. Bwana, kichwa kinamuuma alafu pia mwili wake umechemka sana. Sasa mimi shida yangu nilikuwa naomba unisaidie panado kama unazo, niweze kushusha homa yake kidogo huku nikiwa nafanya utaratibu wa kuangalia mazingira mengine na kuwaje.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Ya, shukrani sana.
Basi fresh, ngoja nikuchekie.
Au vipi?
Eh.
Basi poa, haina noma. Ah, poa poa mzee. Za saizi mama.
Vipi, mbona asubuhi kuna usalama kweli?
Mama, usalama utoke wapi bwana? Hakuna usalama wote. Vipi mzee yupo ndani?
Baba yako kwa msalama anajimwagia maji.
Mwanao bwana ameamka vibaya. Jana tulilala pale usiku, kichwa kikaanza kuuma wakati tunakula chakula, lakini sasa leo asubuhi tumeamka. Oi oi.
Oh, inakuwaje?
Kaiman.
Kama kawaida mwanangu, vipi?
Mambo vipi?
Da, fresh, harakati kama kawaida.
Shwari. Da, naona kumekucha.
Eh bwana, kumekucha mwanangu, na makucha yake tunakomaa.
Au sio?
Eh.
Bwana, leo nyumbani kwangu mimi nimeamka vibaya mno. Yaani shemeji yako ameamka kichwa kinamuuma, yaani jasho linamtoka, mwili wake hauko sawa. Sasa nikasema ngoja niende kwanza kwa ndugu yangu ili niweze nikapate msaada wote, japo aniazime shilingi 20,000 nifanye mchakato wa kumpeleka hospitali ili niweze kujua hali yake itakuwa vipi. Baada ya siku 2, 3, 4 mimi nitairudisha pesa yako.
Ah, see. Ya ndugu yangu umekuja muda mbaya. Hiyo hela ilikuwepo asubuhi. Nimeenda kuchukua mzigo. Na sasa hivi hapa nazungushia. Ila kuna kijisenti hichi shilingi 5,000. Hebu hii koma nayo kwanza. Afu tuone mpaka baadaye nitafikia wapi. Naweza tuka clear.
Basi bwana Clayman, shukrani sana.
Na wala usinirudishie. Nimekupa tu. Sawa ndugu yangu.
Au sio?
Tuko pamoja sana.
Ah, bwana shukrani.
Pamoja ndugu yangu.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Basi poa, acha mimi ni force.
Haya poa ndugu.
Poa poa, baadaye.
Basi tutafahamishana itakavyokuwa.
Haya, haina neno. Vipi Sultan?
Ah, poa tu kama kaa.
Kama kawa, mambo vipi?
Fresh harakati.
Da, kama kawa, naona kumekucha.
Kumekucha pilika pilika, si unajua.
Sinyanga sinyanga kama kawaida.
Bwana, karibu.
Da, fresh. Sasa
Mamangu nimekuja mimi na shida. Mke wangu anaumwa tena hali mbaya sana. Hapa nilipo sina hata senti na mamangu. Kwa nimekuja naomba unikopesha angalau 50,000.
Mama, kuhusu hela usijali. Lakini kama unavyonijua, 50,000 kwa 15,000, 100,000 kwa 30,000.
Eh? Sawa, basi mimi nikopesha angalau 50,000.
Sawa, nisubiri nakuja. Ukiniona nimekuja huko kwako, mambo mengine hayo.
Haina shida mwanangu, kuwa na amani na mimi. Usiwe na wasiwasi. Hiyo mimi nitairudisha. Shida ipo moja.
Hii hapa.
Asante mama. Asante, nashukuru. Asante sana mamangu, nashukuru mamangu.
Haya.
Basi sawa ndugu yangu, sema tutafutane.
ndio.
Unajua maisha tujue tunasaidianaje sijui ndugu yangu. Fanya hivyo.
Basi sawa, haina shida.
Basi haina shida bwana.
Haya.
Tutasomana.
Poa poa.
Poa.
Hata apokee simu mama mwanangu.
Apokee simu? Atakuwa yuko mbali na simu au atakuwa yuko busy kikazi zaidi. Si unajua? Mwache apambane mumeo, atafute riziki ili tupate kuishi.
Inshallah mama, Mungu atamjalia.
Ninachokuambia kweli kweli. Na nipo kwa ajili yako mama yangu. Ila jitahidi kula ili kusudi zifanye kazi dawa mwilini. Na haziwezi kufanya kazi usipokula. Kwa hiyo jitahidi kula ili dawa zifanye kazi mwilini. Sawa mamangu? Nakupenda sana mwanangu.
Sasa hizi
Ah, njema vipi?
salama.
Vipi? Mbona mnyonge sana baba? Vipi?
Mimi baba hata sielewi mpaka sasa hivi. Yanashindwa kuelewa, sijui kwa nini inakuwa hivi. Mimi asubuhi kama nilivyokuja nyumbani, nimekuja pale nyumbani kutoa taarifa kutokana na hali niliyomwacha nayo mwanamke wangu. Anaumwa sana. Na mpaka sasa hivi sijajua anaendelea vipi.
Ni huyu mkeo ndio anayeumwa?
Na zumuni nimeenda huko kuzunguka ili niweze kupata chochote kitu, ili niweze kufanya mchakato nimpeleke hospitali. Lakini mpaka sasa hivi nipo empty. Sina chochote nilichokuwa nacho mfukoni, na shilingi 5,000 tu. Sasa 5,000 namsaidiaje mwanamke wangu? Yaani mpaka nakufuru Mungu muda mwingine. Najiuliza wai kwa nini mimi sasa? Kwa nini hii mitihani inanikuta mimi peke yangu? Sasa nafikia sasa mpaka nashindwa kumsaidia mwanamke wangu. Mke wangu wa ndoa kabisa.
Ah. Je, umeshawahi kumuona shangazi yako?
Mimi shangazi kama nilivyokuambia baba. Mimi shangazi bwana kufanya naye organize ya kitu chochote mimi siwezi. Na mimi siwezi kumlalamikia mtu. Siwezi kumwomba mtu. Kwa sababu ukimwambia shida yako akutekelezee kwa wakati, na pesa anazo, sio kama pesa hana. Sasa mimi mambo hayo mimi siwezi.
Mimi nitajua namna gani ya kukusaidia wewe. Kwa sababu wewe tayari umeshakwama, unataka usaidizi. Kwa hiyo mimi nitajua namna gani nitakusaidia.
Kaka. Salama za huko? Mnaendeleaje? Namshukuru Mungu. Kaka, niambie. Basi sawa kaka, mwambie aje nyumbani. Haya, sawa. Hamna shida kaka. Jioni njema. Haya.
Sasa hivi naendelea vizuri. Nahisi vile nilipolala vile. Nahisi vizuri lakini sasa nasikia kichefuchefu kwa mbali.
Mama, hiyo ni hali ya kawaida. Sasa hivi unaweza kusikia hili, baadaye ukajisikia ujambo, baadaye ukutana mabadiliko. Hiyo ni hali ya kawaida. Yaani wewe usipitie pressure na wala usiwe na wasiwasi. Hilo ni jambo la kawaida kabisa. Ondoa shaka mama. Mazali umekula, sasa hivi unaendelea vizuri, basi haina shida. Ila naona sasa hivi kama muda umeniacha. Kwa hiyo mimi naona mwanangu, bora nikuache niwahi kwenda nyumbani ili nikae kutengeneza chakula na babako naye apate riziki mwanangu. Sawa mama?
Sasa mama, kwenye swala la kuondoka hapo, mimi naogopa
Sasa unaogopa nini mama? Wakati sasa hivi unaendelea vizuri. Haina shida mama yangu, usiwe na wasiwasi.
peke yangu, mume wangu si unajua hajarudi.
Hilo nitakachokifanya mwanangu, kesho asubuhi mama yangu nitajidamka ili niwe kuja kukuona. Sawa mama?
Sawa, mimi nitaendelea kukaa hapa nje, nitamsubiria mume wangu.
Basi haina shida mama.
Mke wangu, kuna kitu kinanifanya mimi nikose amani kabisa. Tena kinanifanya niwe sina raha. Hivyo namkumbuka yule mtu tulikutana naye leo barabarani.
Aha, nimeshakumbuka.
Yule mimi ni rafiki yangu, anaitwa Shedrack. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini katika mazingira niliyomkuta au niliyomuona nayo si mazingira mazuri. Yaani anaonyesha kabisa ni mtu ambaye amechoka kimaisha. Yaani ni mtu ambaye amefuria kabisa, hata nguo zile alizovaa zimepauka. Kwa hiyo sasa nikaonelea sio mbaya mimi yule kumsaidia. Au wewe unaonaje mke wangu?
Wewe siku hizi umekuwa baba huruma. Kwa hiyo unataka kuniambia kila unayemkuta barabarani umchukue umsaidie?
Kwa nini hizo pesa zako usichukue ukapeleka kitengo cha watoto yatima ukawasaidia ukapata thawabu? Eh?
Kia mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Sina maana kwamba nimsaidie nije kukaa naye hapa nyumbani. Rahasha. Lengo langu ni au nia yangu nimsaidie kimaisha, ili na yeye kidogo apate faraja katika hii dunia. Mimi ni ndugu yangu wa damu na ni wa muda mrefu. Sasa mimi siwezi kuridhika nikimwona katika hali kama ile, hali ya kutangatanga katika huu mji.
Mimi siko upande wako. Kama utaamua kumsaidia huyo mtu, basi fanya we kama wewe. Na usisubutu kuja kunishirikisha. Ukitaka kumsaidia wewe nenda msaidie. Usiniambie jambo lako lolote.
Mke wangu, huyo ni ibilisi anayekutawala. Huyo ni shetani. Hebu mlaani kwanza. Sema auzubillahi minashaitani rajim.
Sasa narudia tena. Nimesema hivi, sihitaji umsaidie huyo mtu. Kama ukitaka kumsaidia, msaidie wewe kama wewe. Na sitaki uje urudie tena kunishirikisha katika jambo lako. Mimi naona unanipotezea tu muda wangu bwana.
Ndio mke wangu, hebu nipe taarifa za safari yako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Safari yangu nimeenda salama na nimerudi salama. Ile bibie nilimpeleka hospitali. Vipimo vinaonyesha kuwa ana UTI, ana malaria. Na isitoshe ni mjamzito mume wangu.
Alhamdulillah. Naona ananiletea mjukuu huyo.
Aswa tena mjukuu wenyewe wa kiume. Mume wangu mwenyewe.
Wa kiume? Umeshindwa kuelewa. Huyo ni mtoto wa kike, ni mke wa pili kwangu.
Huyo ni mume wangu Serengeti Boys. Mume wangu mwenyewe. Wabihania razi Allahu anhu. Upo baba? Habari ndio hiyo.
Basi sawa, tuseme inshallah.
Ah, mume wangu inshallah. Hilo ndio niloliacha.
Inaonekana bibi unaiogopa sana ukewenza eh?
We, alio kwambia ndoa ya pili nzuri nani? Ah.
Ehe, niambie umeshindaje?
Nimeshinda salama tu wangu, sijui utokako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mahangaiko yangu ilikuwa migumu lakini alhamdulillah nimerudi salama. Nashukuru. Vipi mama, ameondoka muda gani?
Yaani mama kaondoka muda sio mrefu, maana kashinda hapa. Kanipikia, nimekula. Yaani sasa hivi sasa yaani atakuwa hajafika mbali.
Umeenjoy mwenyewe mama.
Sana.
Haya. Nipi huko hospitali.
Una haraka mume wangu? Hebu tushinde mambo ya hospitali. Unajua mume wangu, kodi inakaribia kuisha. Na hatuna akiba yoyote ndani. Sana unatakiwa yani ujipange.
Hilo nalifikiria na naliwaza sana kwa sababu ni wajibu, si unajua? Na ndio mihangaiko yenyewe hivi hapa na pale. So nafikiri muda si mrefu nitapata pesa, karibia mwezi hapa kuisha, tutakesha, tuna shida.
Basi inshallah tunashukuru Mungu.
Inshallah.
Kwambie kitu?
Kingine tena hicho.
Sikubali nikwambie kitu.
Haya. Nisikilize.
Otea.
Hilo swala kuotea sasa ndio inakuwa gumu. Yeah.
Sasa si unafikiria hata kidogo tu yani.
Kidogo vipi?
Kwamba nataka kukuambia nini?
Nataka kunichua.
Hata sio hiyo.
Kumbe ni nini?
Mwenzako na kibebi tumboni.
Serious?
Ndio.
Nani? Cool. Kwa unaenda kuitwa baba? Wallahi. Ya, huo wa kiume huyo.
Ah, wewe wa kike huyo. Wa kike tu kwa mzuri kama mama
Ah, sura wa kiume sura kama baba yake.
Ai, sura baya hiyo.
Ah.
Sasa mwanangu, najua ni magumu gani ambayo unayapitia kwenye maisha, na usinielewe vibaya kwa haya maelekezo ambayo nataka kwenda kukupatia. Nadhani unaelewa vyema ni kwa nini uko hapa, na wewe sasa hivi umeshakuwa, unatakiwa upambane. Sawa? Shika hiyo.
Vipi mke wangu?
Nilikuwa kwenye ndoto kali sana. Mwanangu Shedrack ana matatizo.
Mke wangu, hiyo ni ndoto tu ya kiibilisi.
Asnati. Asnati. Mke wangu. Asnati. Wewe. Asnati. Asnati. Mama. Mama mke wangu. Asnati. Niangalie. Angalie mume wako. Angalie mume wako. Angalie mume wako. Asnati. Mama Asnati. Asnati. Mke wangu mimi. Mke wangu mama. Usiondoke. Mke wangu. Asnati.
Shangazi! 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 Haya ndio makubaliano yetu. Nilivyonyanyua mguu kutoka nyumbani kwangu kuja hadi hapa, tulikubaliana hivi au ulinishauri? Kwa nini umefanya maamuzi ya kichwa chako pasipo kunishirikisha mimi? Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo lako au ni dhamira yako? Na ndio unavyofanyaga hivi. Sikuwa na dhamira ya kumtoa mwanamke wangu kwa sababu ya pesa. Sikufikiria wala kuwaza hata siku moja nimtoe mama yangu au baba yangu kwa sababu ya pesa. Na ndio maana nilikuwa napambana. Na ndio maana nilikuwa sihitaji hata msaada wako. Nilihisi pengine unafanya vitu tofauti. Why? Nenda kumtoa kafara mke wangu. Nimeacha maiti nyumbani kwangu. Kuna faida gani sasa? Kuna faida gani ya kuwa na pesa halafu yule unampenda utumie naye haupo naye? Baada ya mama na baba ni mke anafuata na watoto pia. Nilipokuja hapa nilipokulia shida, dhamira yangu nisaidie maisha yangu, sio kumtoa mke wangu. Ah.
Sikiliza mwanangu. Hiyo ni robo tatu tu ya kazi. Bado robo. Na unatakiwa kuimalizia. Sio ombi, ni lazima ufanye.
Unakwenda sasa? Eh?
Nimeshakwambia niache. Nimeshakwambia niache Zekei. Mimi siwezi kukubali upuuzi wako hata siku moja. Nimeshakwambia kwa mwanangu kuna matatizo. Haiwezekani mtoto kaa kama ibada. Sio, umenielewa? Na kuomba niache Zekei. Mimi ndio mwenye uchungu na wanangu.
Sasa wewe mke wangu, uko unakokwenda siko. Kwa sababu nini? Kama ungekuwa na matatizo tungeaona. Wewe matatizo gani?
Nimekwambia niache!
Wewe unafanya kazi nani? Watu
Nimekwambia niache Zekei.
wewe mwanamke au una mambo yako?
Wacha mbali ndio wewe.
Ah.
Vipi baba? Kuna usalama kweli?
Mke wangu amefariki.
Ah?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mume wangu, mbona upo hivyo leo na hujaenda kazini mpaka sasa hivi?
Kweli mke wangu, lakini kuna jambo linanitatiza sana
Jambo gani?
kuhusiana na ile ndoto ya jana.
Ndoto?
Nahisi kabisa kwamba rafiki yangu Shedrack yuko kwenye matatizo.
Mume wangu wewe, kwa bado una imani zile za kizamani kwamba kila anayeota ndoto amekufa basi anakufa kweli, na wewe ndo unafuatisha hivyo hivyo? Mimi sina imani hiyo, hiyo ni ndoto tu.
Mke wangu, tambua kitu kimoja, kuna ndoto na ndoto zake, lakini hii ndoto inaashiria kabisa kwamba ni ukweli na inanionyesha kwamba rafiki yangu Shedrack yuko kwenye matatizo na anahitaji msaada wangu.
Kwa hiyo
Hebu acha nikamtafute.
ukamtafute? Ukamtafute wapi sasa? Maana mtu hujui anapokaa. Eh? Mtu mwenyewe tumekutana naye tu barabarani, njiani. Alafu leo unaniambia ukamtafute, unaenda kumtafutia wapi?
Sina maana hiyo, lakini wacha niende tu yale maeneo nikamuulizie, na natumaini nitapapata anapoishi.
Ina maana mimi ushauri wangu kila nikikupa ushauri wewe kwako ni bure. Hata jambo langu mimi muhimu nitakalo kushauri wewe wala hulifatishi. Kwa hiyo mimi nina faida gani kwako? Maana wewe unajiamulia tu mwenyewe jambo lako ukitaka kulifanya basi unalifanya hilo hilo wala hunisikilizi mimi chochote nitakachokuambia. Eh?
Mke wangu, hebu acha mimi niende.
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko salama, karibu sana.
Asante sana. Maana tangia tuliachana siku ile pilika pilika tu zikawa nyingi. Lakini kutokana na mazingira ya juzi na jana na ndoto zilizonitawala, nikahisi ndugu yangu kuna tatizo limekupata. Nikaona si vyema kulikalia kimya. Nikaona bora nimtafute ndugu yangu na kujua nini kimemsibu au katika familia yake nani limemsibu jambo. Maana kila ndoto nikiota na kuotea wewe tu, kila nikiota na kuotea wewe tu. Nikaona si jambo la kulikalia kimya. Je, kuna usalama wote ndugu yangu?
Kiukweli bwana, mimi sina matatizo yoyote ndugu yangu. Sina matatizo yoyote yaliyonifika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila kubwa ambalo limenitokea mimi ni mke wangu. Mke wangu amefariki majuzi. Juzi tumezika, jana tumeshinda na leo ndo nikuta niko hapa. Ila kwa matatizo mengine alhamdulillah sina. Na unajua kama msiba ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu ambaye amepanga, so huwezi ukalalamika na ukaanza kukufuru.
Ni kweli, ni kweli. Sawa. Kikubwa tu ni kuendelea kupambana, sio wangu ndugu yangu, kwa sababu huo ni mtihani katika moja ya mitihani. Maana hata Bwana Mtume alishindwa kuvumilia baada ya kufiwa na Bi Khadija. Alilia sana mpaka alipoteremkiwa na malaika Jibril na kumwambia kwamba usilie sana, usihuzunike, kwa sababu yule alipokwenda ameenda sehemu ametulia salama salimini. Kwa hiyo usihuzunike, utaenda kukutana naye. Kwa hiyo Mtume tu alifikia kiwango hiko, nasema sisi ambao wa kawaida. Kwa kikubwa ninachokuomba kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, lakini kingine, usiruhusu mitihani ikufike. Najaribu kupambana katika maisha yako, na kila mtihani unapofika basi muelekee Mungu wako. Hapo ndo utapata nusura ya maisha yako na si kingine.
Basi sawa, hilo limepita na tutazidi kumwomba Mwenyezi Mungu tufanye taufiki ya kuweza kutuepusha kwenye hayo ambayo unayasema. Alhamdulillah.
Inshallah, inshallah.
Ya.
Cha mwisho cha kumalizia kabla sijaondoka, Kesho nitakufuata ili uende nyumbani kwangu. Kuna mambo mengine tukajadili zaidi ya kimaisha.
Mimi utanikuta hapa kwa sababu nafikiri kwa sababu ya msiba mimi nitakuwepo hapa baada ya wiki 2 ndio nitaelekea nyumbani.
Utazoea tu. Mtakachovunguni sharti ainame. Alafu wewe sio wa kwanza. Toka enzi na enzi hivi vitu vinafanyika. Hata mimi nimefanya shangazi yako kwa mume wangu Saidu Mketo.
Hebu toka ndani huko bwana. Bibi wewe mwenyewe umejiachia, umekaa kwako manu, shasahau shida zote za dunia, unakumbuka raha tu.
Mama, hizo ndo salamu.
Sijafuata salamu. Huko nilikotoka nimesalimiwa mpaka nimechoka, nyingine nikaa na nyamaza tu. Nilichofuata hapa ni pesa yangu.
Sawa mamangu, nakuelewa na nakumbuka kama unadai. Ila bado mambo yangu hayajakaa sawa mamangu. Mama, naomba univumilie basi kidogo.
Hivi mama unanionaje mimi eh? Au huko nilikotoka mimi sina kazi mpaka nije kwanza kuhangaika hapa kwako kudai hiyo pesa? Ulivyokuja kwangu nilikwambiaje? Si usema siku ya mrejesho ikifika tu wewe wa kwanza kuleta hiyo pesa kabla mimi sijaje kudai. Eh? Au ndo tunataka kuanza kutafutiana matatizo hapa sasa hivi?
Nimekuelewa na natambua kabisa kama nadaiwa. Ila bado sijakaliwa sawa mamangu. Mbona nimekwambia pesa yako nitakupa? Kuwa na amani na mimi.
Kwa hiyo aliyekaa sawa nani? Kila mtu ana shida huko kwake mpaka kwenye unyayo. Alafu wewe uje uanze kuniambia tu sijakaa sawa, sijui nini. Hey, ninachotaka ni pesa yangu mama, upo?
Mama, nimekuelewa. Niongezee angalau wiki moja basi. Nitafute hiyo pesa mama, mimi nitakuletea.
Mama, afu hivi unavyotuona watu tunahangaika kutafuta hizo pesa, unadhani tunaokota? Watu tunamaliza nywele zetu visogoni, tunahangaikia hizo pesa. Hatuhangaiki tu kuja kuwatafutia nyie pesa tuwaletee, mmekaa hapa mmetulia.
Mama, mbona unaongea maneno makali kiasi hicho? Mimi binadamu na mimi na tatizo mamangu. Naomba nivumilie kidogo mama. Pesa yako mimi nitakupatia mamangu.
Nina huruma sana na ndio maana nikakukopesha. Sihitaji matatizo na wewe. Ingia ndani, naomba pesa yangu niondoke. Fanya haraka.
Mama, nimekuelewa. Niongezee angalau wiki moja basi.
Mama, mimi naona tunataka tupandane kichwani. Tena unataka unipande kichwani kabisa mpaka kwenye unyayo. Nakupa siku hizi mbili. Kesho na kesho kutwa. Ukiniona Ntondogoo nimekuja hapa, nitabeba chochote kilicho mbele ya macho yangu. Kaa kunitolea macho hivyo hivyo.